Naam, mpenzi mtazamaji wa Maisha TV runinga ya nyumbani, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha ndani ya chaneli yetu tuweze kuona siku ya leo baada ya maandamano ya Umoja wa Azimio, hali iko vipi? Hapa ni katika jiji la Kisii ambapo hivi sasa shughuli za kawaida zimeweza tu kurejea. Hapa unaweza kuona ni jam tu imeweza kushikamana katika jiji la Kisii, lakini hata hivyo wakazi wameweza tu kurudi kwa kazi zao, wana bodaboda wanarudi kwa biashara zao. Hata hivyo siku ya jana tuliweza kuona katika mji wa Kisumu mali yaliweza kuharibika, magari yengine wakaweza tu kupigwa mpaka moja ikaweza kuchomwa, lakini katika jiji la Kisii hali ilikuwa tofauti, kwani nchi ama huu mji wa Kisii ulikuwa tu umetulia tuli. Vile vile kuna tu sehemu zingine za nchi ambapo kulikuwa kumetulia, isipokuwa maeneo ya Nairobi, maeneo kama vile ya Nyamira vile vile ambapo watu walijitokeza na kuweza kuandamana. Kubwa zaidi eneo la Kisumu ambapo tuliona kwamba waandamanaji waliweza kuwalemea maafisa wa polisi, lakini hapa jiji la Kisii mambo yako shwari, wakazi, wafanyabiashara wote, shule zikiwemo zote. Mpenzi mtazamaji wa Maisha TV, shughuli tu zote zimeweza kurejea kama kawaida, na baadhi tu ya wakazi wanasema kwamba kidogo uchumi uko hali mbaya, na hivyo kuweza kushinikiza maandamano kidogo inakuwa kwamba umefunga biashara ndio, na baada ya siku pale utaweza kuchukua nini kwa meza, kwa sababu familia inahitaji. Na wengine vile vile, mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba lazima maandamano yafanyike ndiposa waweze kushinikiza serikali kuweza kurudisha gharama ya maisha chini. Ni maoni tu ya watu tofauti tofauti, mpenzi mtazamaji wa Maisha TV, lakini yote tisa kumi, amani ndiyo juu ya yote, tuweze kupendana. Hapa kumeshikamana kidogo, jamu imeshika mtazamaji, kwa vile kidogo shughuli zinarejea, wanafunzi vile vile wanaweza kurejea shule kutoka likizo fupi ambayo imeweza kuisha, na hivyo basi unapata kwamba kuna mshike tu mshikamano wa magari hapa na pale, wafanyabiashara, mvua nayo ndio hiyo mpenzi mtazamaji, wakulima wapo wanakimbia hapa mjini Kisii kuweza kunyakua mbolea, na hivyo kidogo basi unapata kuna mshike mshike tu za shughuli za biashara za watu, mabasi ya shule vile vile mpenzi mtazamaji, unapata kwamba shughuli za masomo zimeweza kurejea. Hata hivyo kuna wazazi tu na wakaazi kijumla walikuwa labda wanaogofya kwamba usalama utapotoka, ndiposa kidogo wanafunzi hawako wamerudi shule, lakini kufikia leo asubuhi basi tumeweza kuona shule tu zimeweza kufunguliwa vizuri, mabasi ya shule yanaweza kuwachukua wanafunzi, na hivyo shughuli zinaweza kurejea kama kawaida. Hapa tunaelekea karibu tu na katikati mwa jiji la Kisii ambapo kuna jamu kidogo imeshika mtazamaji, jinsi nilivyokuambia hapo awali, wakazi wamerudi, wana boda boda, watu wa taxi vile vile ndio hawa, shule zimeweza kurejea mpenzi mtazamaji, kwa hivyo hali imerudi kawaida, na kama labda ulikuwa umeogofya hali jijini Kisii kwa vipi, Maisha TV tumekuweka sawa kabisa, kwani jiji la Kisii hali iko shwari, hali iko ngangari, shughuli za kawaida zimeweza kurejea, watu usalama umeimarika kila pembe katika kaunti ni ya Kisii. Mtazamaji wa Maisha TV runinga ya nyumbani. Kubwa zaidi wazazi, kama ulikuwa unaogofya kidogo usalama kwa wanafunzi kurejea shule katika kaunti ya Kisii, jiji la Kisii, na hata mitaa yote, siku ya leo tumeweza kuona kwamba hali imerudi kawaida, na hivyo basi unaweza ukamruhusu tu mwanafunzi wako akaweze kurudi shule na kuendelea na shughuli za kimasomo. Runinga ya nyumbani Maisha TV, mimi naitwa Bivon Omari.